Hapa tulipo sio padogo. Huko tulikotoka ilikuwa hali mbaya, watu tulijipaka hata girisi badala ya mafuta, tukatumia oili. Wakina mama hao msione wanapendeza, wale walikuwa wanajipaka oili tu hawa ya gari, girisi ya gari hawa. Kipande kiasi hiki unakitumia miezi 6 kufulia na kuogea. Sasa viongozi wangu mliopo leo, historia na mnyororo wa amani huo usije ukaharibikia kwenu. Yaani hapo ndipo mnapaswa kukazana, kusali, kuomba na kutafuta kila namna ili isiharibikie kwenu, kwa sababu hata ikiharibiwa na mwingine tofauti na wewe, historia itaandika ni wakati gani alikuwepo nani. Kwa hiyo na nyie mna jukumu kubwa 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 kweli la kuhakikisha hata huyu wa ovyo, huyu sijui wa aina gani, na yeye tunamkalisha pamoja, tunakaa naye, tunamsikiliza, hebu ongea, mwacheni apige kelele, aseme. Tusipotoa fursa hii, kila mmoja anaenda sijui kwenye presi, sijui kwenye kitu gani, mwingine anaenda kuzungumzia nje huko. Sio dalili nzuri, ni dalili mbaya. Sasa hivi unaogopa kila mmoja. Majuzi tu mimi nilikuwa naenda mahali fulani tu, nimekimbizwa na hizi gari hizi wanazo wakubwa wetu hizi DFP, sijui imeandikwa 00 sijui ngapi tu, ni usiku tunakimbizana. Tuliposimama kwamba tuipishe iende, yenyewe ikakaa pembeni, tukaanza kwenda nayo, tumetandaa barabara nzima nusu kilomita. Nikajiuliza, hawa ni watu wa aina gani hawa? Tukaendelea kwenda kukimbia, sasa anatukimbiza bado yuko nyuma. Tulipopunguza akakaa hivyo hivyo, tukawa tunaenda naye sambamba. Inawezekana alikuwa muhuni tu, lakini kama haya yanatokea wakati ambapo haya mengi tunayoyasikia yanatokea, mtu naanza kuwa na wasiwasi.